Sasa Alasiri leo kama ilivyoada inaangazia Alasiri Special ambapo usafiri wa pikipiki ya magurudumu mawili maarufu kama bodaboda umekuwa njia rahisi ya usafiri kwa watu wengi hasa kwenye majiji makubwa yenye changamoto ya usafiri na foleni kama jiji la Dar es Salaam. Hata hivyo, kumekuwa na ongezeko la baadhi ya madereva wa pikipiki kupakia abiria zaidi ya mmoja kwenye bodaboda moja, jambo ambalo linajulikana kama mishikaki. Je, ni njia ya kupunguza gharama au ni hatari inayohatarisha maisha ya wananchi tu? Sasa mwenzetu Mwajib Shafi yeye kwa nafasi yake ameangazia taarifa hii na kuzungumza na madereva wa bodaboda, lakini pia abiria wenyewe kwa nafasi yao wakaeleza mtazamo wao. Taarifa yake hii hapa inasimulia kwa kina.
Katika muktadha wa usafiri kwenye jiji kama la Dar es Salaam, usafiri wa bodaboda umekuwa njia rahisi sana, lakini kwa sasa kumekuwa na ongezeko la bodaboda hao hao kupakia abiria zaidi ya mmoja, ikijulikana kama mishkaki. Katika Alasiri Special leo tumeangazia, je, njia hii ya kupakiza mishkaki imekuwa ni njia ya kurahisisha gharama za usafirishaji au ni njia ambayo imekuwa ikihatarisha maisha ya wananchi? Tumeanza kwanza kuzungumza na wananchi ambao wao ndio walengwa hasa ambao wamekuwa wakitumia usafiri huu wa bodaboda, wengine wakipanda kwa mishkaki.
Kwa majina yangu naitwa Anicet Onesimo James. Changamoto za bodaboda kama hivi bwana, pakia mishikaki na kwa sio nzuri, inaweza kusababisha ajali, madhara mbeleni, kama unakuta umepakia watoto wanne watano, kwa hiyo hujui mbele kuna nini, inakuwa changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tujihadhari bwana, wazee, watoto wanaoenda shule, penda lifti za bure kama hivi, unakuta ajali inatokea kama hivi, inakuwa sio nzuri.
Unadhani changamoto hiyo inasababishwa na abiria au madereva bodaboda wenyewe?
Wenyewe bodaboda wenyewe, yani kama hivyo, si abiria tunaweza, si watu wazima tunaelewa, tunaweza kukaa wawili, tunajua usalama upo, lakini ukipakia kama wanafunzi, watoto wadogo kama hao wanaopenda lift nini, inakuwa changamoto kubwa sana.
Naitwa Robi. Hilo jina langu la usanii, lakini naitwa majina yangu ya cheti naitwa Abel Robert. Unajua sometimes tuna force kupanda hizi mishikaki kama unavyoona wanapakia mishikaki. Of course ni danger sana sana. Yaani ikitokea umepata buyu. Alafu sasa unakuta tunapanda mishikaki alafu wote hatuna helmet. Kwanza dereva mpaka wale abiria. Kwa hiyo usafiri fulani wa hatarishi sana. Lakini kulingana na ugumu wa usafiri inapofika hii changamoto inakuwa sana sana jioni. Jioni hata hapa ukija hapa stendi hapa kaa hapo. Bodaboda wanajitolea hapa. 2000 mbili wapi sijui Buguruni. Kwa unakuta anaunga pale wawili wanaondoka anaenda. Kwa kweli usafirishaji wa design hiyo ni mgumu na ni hatari sana. Changamoto kubwa inatokana na usafiri ambao tumezoea kutumia ni daladala. Kuna saa daladala sasa zikaja ndo tunarudi pale pale. Kwa sababu gani? Daladala imekuja inaita Gongo la Mboto, si ndio? Imeandikwa Gongo la Mboto, lakini ikifika hapa ina change nakwambia hii ndio inaenda Mbagala.
Baada ya kuzungumza na abiria ambao wameelezea nini hasa ambacho kinapelekea watu wengi kupanda mishkaki, sasa tunazungumza na madereva bodaboda, wao watatueleza nini hasa kinapelekea wao kupandisha abiria zaidi ya mmoja. Je, ni gharama au ni nini hasa kinapelekea?
Niseme kwa niaba kwa mimi bodaboda, so kwamba yani nasema kwa sababu nimeanza so leo wala jana, toka siku 2009 mpaka leo hii niko nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa vijana wote sio bodaboda, kwanza jijali maisha yako, jijali afya yako, jijali usalama wako barabarani, jijali maisha yako kwanza, maisha yako ndo kila kitu. Sasa hivi vijana wengi wanapakia mshikaki ni baba zao wanaochukulia bodaboda, hawana hata mbinu za barabarani. Tunapoteza familia, tunapoteza vizazi vingi kutokana na ile maisha ya haraka. Mimi na familia na maisha bora, nakula nyumbani vizuri nini, lakini mtafutaji hawezi kufanya hivyo.
Mimi naitwa Rogers David Misime, ni dereva wa boda hapa Namanga. Sisi kama madereva boda boda kuna changamoto sana kwa barabarani, lakini tunakabiliana nazo kutokana na Mungu mwenyewe tu. Lakini kuna faida na kuna hasara. Kizungumzia kama masuala ya bodaboda kubeba mshikaki, yani hiyo inasababishwa kwanza na watu wenyewe. Unaweza kukuta mtu kaja Kaja sehemu labda wanaenda labda huko Oysterbay au Coco Beach, lakini hawana uwezo kumudu kuchukua pikipiki mbili. Kwa hiyo inamlazimu yule sasa, kwa huruma, inamlazimu kuwapeleka wote wawili kwa kuwapakia, lakini pia ni mbaya kwa sababu ikitokea mmepata accident, mmepata ajali, yani hata hivi vyombo vyetu vinakuwa na bima, bima kuclear wale watu inakuwa ni ngumu. Simeelewa? Kwa hiyo ina maana tuna riski sana maisha. Nini kifanyike? Sidhani kama kuna nchi ambayo inazuia uhalifu wote ukaisha. Sema tu ni kupewa elimu, watu wapewe elimu, hata hao abiria pia pewe elimu. Ni vyema hata kama mnapokuwa wawili mmeona labda mnataka kuchukua chombo kimoja, mnaweza mkachukua hata bajaji kwa sababu bei ni hizo hizo zinafanana. Sema kutokana na watu sio waelewa, hawapewi labda elimu au ndo ile tu bwana, matatizo yapo tu.
Mimi hapa naitwa, jina langu la nickname ni Mkushi, mzaliwa wa Tanga na mfanyakazi wa hapa Namanga. Pia na hoja yangu kwa kuhusu kwamba bodaboda tunapakia mishikaki kutokana na changamoto zetu za usafiri hapa Bongo, tufanye Dar es Salaam. Kuna changamoto nyingi sana kutokana na wafanyakazi wengi katika mazingira yao wanaofanyia kazi, kidogo na kuna changamoto ya usafiri. Huwa hususan na mabosi ambao inategemea mtu anafanya shirika gani, kampuni gani, ofisi gani, kwamba hapewi kile kipato cha kukizi aidha labda kutoka nyumbani na kuingia ofisini, kwamba wewe ni hela ya usafirishaji. Na pia sio sisi bodaboda, upande hata daladala sometimes wanapakia mpaka watu zaidi ya tofauti na daladala inavyotakiwa. Na changamoto si kupakia mishikaki, sio kama tunapenda, utafutaji wa riziki umekuwa ni mgumu.
Mishkaki ya bodaboda imekuwa na athari kiasi gani katika upande wa usalama barabarani? Tumefika hapa katika kituo cha usalama wa barabarani mkoa wa Kinondoni, ambapo mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa huu wa Kinondoni anatueleza.
Kwa majina mimi naitwa Solomon Mwangamilo, ni mrakibu mwandamizi wa polisi, lakini pia ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa kipolisi wa Kinondoni. Endesha pikipiki ili hali wakiwa wamepakia abiria zaidi ya mmoja, kwa lugha ya mtaani wanasema mishikaki. Kwanza tukumbuke kwamba pikipiki inapokuwa barabarani inatembea kwa mujibu wa sheria, yaani kuna sheria ambazo zinaisimamia za usalama barabarani. Sasa sheria ya usafirishaji kwa maana ya pikipiki kama chombo cha usafiri inataka abiria awe ni mmoja, lakini abiria huyo awe amevaa kofia ngumu pamoja na dereva anayeiendesha, lakini abiria huyo awe zaidi ya miaka 9. Chini ya miaka 9 sheria inakataza moja kwa moja abiria kupanda pikipiki. Sasa imetokea utamaduni wa watu kupakia abiria zaidi ya moja, kwa maana kwamba anapakia abiria wawili mpaka abiria watatu. Jambo lile haliruhusiwi kisheria, lakini pia ni hatari kwa maisha ya kwake yeye anayeiendesha, aliowapakia, lakini na watumiaji wengine wa barabara. Sisi kama jeshi la polisi, hususan kikosi cha usalama barabarani, tunayo madawati ya elimu na tunakaa nao, tunawaelimisha. Lengo ni kuwajengea uwezo, lakini pia mbali ya kuwajengea uwezo, lakini kuwapa uelewa wa kutosha kuhusiana na athari ambazo zinaweza kujitokeza pale atakapopata ajali sababu tu ya kupakia abiria zaidi ya mmoja. Lakini abiria sasa, napo kuna changamoto kubwa ambayo inajitokeza, kukataa kuvaa kofia ngumu. Abiria wanataka kuvaa kofia ngumu, lakini kwa kisingizio kwamba wanaweza kupata maambukizi kwa sababu kofia inavaliwa na huyu na huyu na huyu na huyu. Sisi tunashauri kama usafiri wako basically ni wa pikipiki, mara nyingi ni wa pikipiki, basi ni vema ukanunua kofia yako personal, kwamba kofia yako itakusaidia kwamba unatoka sehemu A kwenda sehemu B ukiwa umetumia kofia yako. Ukifika sehemu B unafanya shughuli zako, baadaye unapotoka unavaa kofia yako ili kuepusha maambukizi ambayo ndio kisingizio kikubwa.
Sheria sasa zinamhukumu vipi mtu ambaye amepakiza mishkaki?
Sheria zipo kwamba atakayepakia mishikaki tunamkamata. Tukimkamata, kwanza sisi sio lazima tukamate, tunaelimisha, tunafundisha, tunakataza, tunaonya. Yote ni majukumu yetu kama sisi jeshi la polisi. Lakini pale tunapoona kuna tabia ya kujirudia rudia, tunafanya operation maalum ya kuwakamata, na tukiwakamata tunawaandikia fine. Sasa tukiona kama mtu anaandikiwa fine, alafu fine maana yake ni kumkumbusha mtu kwamba hili unachofanya ni kosa, usirudie tena, na tunaona kwamba hakumbuki sawa sawa, basi tukimkamata tunamfikisha Kwenye vyombo vingine ambao ni mahakama, ili mahakama itusaidie kumrekebisha tabia. Sisi sio kumkomoa, lakini tunataka tumrekebisha tabia kwa manufaa yake na maisha yake yeye.
Tumeshuhudia namna ambavyo sheria zinamwajibisha dereva bodaboda anaipakiza abiria zaidi ya mmoja mishkaki. Tunatakiwa tujilinde sisi kama abiria, lakini pia madereva pia wanatakiwa kujilinda. Hii ilikuwa ni Alasiri Special. Mimi ni Mwajab Shafi na kurejesha kwake Rajab Chwaya.
Asante sana Mwajab Shafi, nimekupokea vizuri kabisa kwa alasiri hiyo special kwa siku hii ya leo. Hivi punde tu tutakuja hapa kwa ajili ya kuwasilisha yale ambayo yamejiri katika upande wa Jicho la Habari.